Chief General Commander.
Eh?
Sasa tulia, nataka kusikiza ngoma mpya, sitaki hiyo kelele yako.
Wewe zima hiyo kamulika mwizi yako.
Usianze lugha chafu hapa, hii simu ni yangu.
Shut up.
Sikatai, mimi naweza shut up, lakini my favorite music lazima icheze.
Zima simu yako bana.
Mimi sijakulazimisha wewe usikize muziki yangu. Fanya shughuli zako, wacha majigambo hapa.
Sasa umewakisha kanamulika. Why you disturbing people?
Which people?
Chai.
Apostle, kama hauwezi mind your own business, enda ukalale tu polepole.
If not, we toka uende.
Na ni hivi utanizoea, alafu siku moja zikutume kwa ule mbaya atakuona kando.
Watu wanasikia neno na shika simu. What is that?
Don't ask me silly questions.
Oh my God.
Mi na enjoy tu life yangu polepole with my new phone.
Na ni simu gani hiyo unashika hiyo?
Apostle, hii ni iPhone, hata hakuna mtu mwingine ananipatia kompe huku nje.
Wewe uko na Puliza.
Nafanyia nini Puliza sasa? Na hata nikiwa nayo haina shida, koza hata haikuhusu.
Puliza is a demonic message.
Umekuja tena na stori za jaba, si ndio? Hebu wewe nionyeshe mahali umetoa hizo fununu.
Maandiko yanasema hamtakopa, mtakopesha.
Wewe ni kigeugeu sana. Unasema ati ni demonic, then unasema ati sisi tukopeshe wengine.
Yes.
Sasa ni akina nani hao wenye wewe unataka waishi kupea wengine madeni?
Wale waaminio.
Na mimi sasa mtu mwenye siwezi kuamini ukora kama hiyo kutaenda aje?
Mind your own business.
Biashara gani?
Oh my God.
Mimi ni entertainer, sina biashara yoyote nafanya huku nje.
Ni buri wewe.
Sasa ulikuwa unasema after Chan kuisha uko na safari ya kuenda wapi?
Naenda Seattle. Ah, hiyo mnapenda.
Alafu mi nikikuambia simu sizimi hata ukuja na polisi, unaona kunitukana mbele ya watu ndio solution. Apostle, wewe unaweza kubali mtu akuzimie wimbo ya Seattle kweli?
Siwezi.
So pia wewe unamaanisha it is one of your favorite sounds.
Hata mimi naipenda hiyo. Hiyo Seattle.
Wewe uisikize vizuri ndio ukuwe serious next time, usinikosee heshima tena.
Hey, hiyo ndio anointing mimi nataka.
Anointing ni anointing tu.
You are a liar.
Hata ikuwe ile ya kukupeleka kule Murang'a bado inaitwa anointing.
Sitaki anointing ya kwenda Murang'a kula githeri.
Sitaki kubishana na wewe, but jua ikikuja ni lazima tu uende hata kama kuna githeri huko.
No.
Hakuna venye unaweza kataa anointing, hata iwe ya kwenda Shakahola ni lazima.
Nataka ya majuu.
Wewe sema tu unataka ile yenye utapanda Boeing 77, nani ya kujui
Seattle, naenda Seattle.
Hapo hata mimi unaanza kuniweka tamaa. Ebu chagua location nyingine, kwani ni lazima tu ikue Seattle? Yaani Jemo, you mean hautaki hata Dubai, ni Seattle tu iko kwa akili.
Si ni sawa?
Kama kuna chakula ya free huko, unajua kuna venye nilisikia wewe upenda smocha sana.
Smocha.
Yes, hata sisi tunaipenda sana. Sijui mbona wewe utakangi tuende pamoja.
Kwani kanisa ni ya mahasla wote?
Imagine. But hiyo haina shida. Next time unaweza tupeleka hata huko Serena tu test ya huko.
Hiyo vitu hakuna Serena hiyo.
Apostle, kuwa serious. Ama ni kampango tu uko nako juu unataka kutuacha nje juu ya budget.
Serena hakuna smocha.
Anyway, pongezi sana kwa kazi poa unafanya huku nje. Nimesikia umekomboa a lot of people.
Mnapenda kupiga makofi ya nini?
Hiyo ni kuonyesha tumefurahia kazi mzuri yenye unaendelea kufanyia Wakristo.
Hata ukaitisha 1,000 huwezi ukatoa.
Hiyo nayo kama unataka niambie, nitakupea hata kesho tukiwa service.
You are a liar.
Ikifika ni story ya pesa unaonanga tu mimi nikiwa muongo hata kama nasema ukweli.
We ni mtu tu wa kusarakasi.
Apostle, unasema nini mbele ya wafuasi? Hauoni hiyo ni aibu na niletea walai?
We ni signboard.
Jesus,
Sijakupata vizuri hapo. Ni kazi gani hiyo unanipea?
Ya kuoneshana Mombasa na hata Mombasa hujaenda.
Nilikuwa niende but ule madamu nilibeba hakunipea pesa zangu, ni kama alinitoka.
Ukibeba kiumbe kinaitwa mwanamke, chukua hela mapema.
Nichukue pesa hata before safari ianze ama unasema nini?
Ndio.
Ei, hiyo watakubali kweli? Na venye wanakuwa rada sana time ya kuspend.
Chukua hela mapema.
Ni kama uko na idea smart sana ama ulishagundua ujanja yao mapema.
Wana tekniki.
Sasa mbona huku nichanua last year, unangoja sahi wakati nimeumizwa hivi?
Wana tekniki ya kutembea bure kwenye bodaboda.
Kwani we pastor ulishawahi fanya bodaboda ama kozi akili yako iko beyond a lot of people?
Akianza anakaa vizuri. Akikuta mnasogea kidogo kukaribia, amekukumbatia. Unamuuliza we, kwani anasema naogopaga bodaboda. Umeogopa toka kote kule unakuja kuogopea hapa.
Lakini pesa ni mzuri.
He, kumbe wewe ulishawasoma. Mimi nakwambia wengine wanakuamia mbavu azifu wanazitaka after safari.
Akiona ndo anakaribia kabisa kabisa kushuka.
Ndo anakukumbatia, anaweka na kichwa juu ya shingo yako.
Pastor, mi naona ni kama wewe unakaa msaliti. Kwa nini usiwachanue vijana kuhusu hii tabia yao?
Akiona ndo anakaribia kabisa kabisa kushuka, ndo anakukumbatia, anaweka na kichwa juu ya shingo yako.
Hata umenikasirisha. Hebu nitafute namba yake ya simu nimpigie leo hii.
Unataka kufanyaje?
Ni lazima nitumie 2,000 zangu. Siwezi mpeleka town na nimrudishe ati malipo ni hug.
Kwani unakuwa mwizi namna hiyo?
Wewe usijali, utaelewa hii maneno after nimelipwa dhao zangu mbili.
Yaani unachukua namba.
Nazitaka zote.
No problem.
Hadi wale niliwaleta kanisani juzi, natafuta namba zao, lazima wanitumie pesa zangu before kesho.
Kwani wewe unafanyia Safaricom?
Si ndio?
Unafanyia Airtel?
Hapana, sinataka niitishe haki yangu, itakuwaje wanitumie vibaya hivyo na pia mimi natafuta pesa.
Unachukua namba za nini?
Sitaki maswali zako mimi. Ulikuwa wapi kunirefusha before nihangaishwe hivi?
Bodaboda ya bosi. Unatakiwa kuleta hela. Utapeleka namba?
Siwezi.
What?
Hizo namba ni za kudai madeni yangu, hiyo mapenzi yao wapeleke kwao. Na wewe sasa uanzishe conference ya kuchanua wanaume namna ya kuepuka mitego ya hii watu.
Mimi nawasaidia kama baba yenu.
Hapo kusema ukweli nimekubali umenichanua vile inafaa.
Chukua hela mapema.
Na sasa akinikumbatia na ashanilipa nitafanya aje? Cause inaweza kuwa noma.
Useme kumbatia tu.
Ama pia wewe unaniwekea setup. Cause itakuwaje unaelewa hii mambo yote na usemangi hata.
Akiweka shingoni mwambie lala na usingizi.
Na hata kama unasema hivyo, nitaweza kukazia hawa watu wote wanilipe mapema kweli?
Una wanawake hawajulikani.
Unajua kuna wengine ni customers wangu wa muda mrefu. Hata kama unasema hivyo nashangaa kutakuwa aje.
Ndugu,
Niambie chenye unafaa kusema, acha time wasting bana.
unafikiri utamaliza wanawake wote?
Wewe unaona aje? Naweza jaribu ama ni kizungumkuti?
Huwezi.
Wewe wacha nijaribu kwanza nione venye kutakuwa. Usinitoe moreli hivyo.
Mwisho utamaliza wanadamu.
Nikimaliza sasa ndio nitatulia. Kwa saa hii uwanja ni wangu.
Tutakufumania na mbuzi.
Vile mi naona ni kama JMO amekufunza matusi. Sasa mbuzi ndio kusema what? Ama nihamie kwa wale vienyeji wa ushago nione venye watanipeleka.
Hawana gharama.
But wako toxic sana. Unajua walinifukuzia bibi last year. Pia wao nawaogopa.
Dada zetu sisi ndio wanaotuharibia ndoa zetu.
Punguza hiyo spidi yako bana. Kwani wewe unajua kila kitu huku nje?
Inawezekana hujawahi kuambiwa.
Ebu mgogo relax. Hii yako ni wisdom ama ni ile kiherehere JMO husema kila mara?
Mimi ngoja nikupe live.
Sitaki hata. Mi naona ni kama uko na wivu, kuna venye labda unashuku mi nabebanga mtu wako alafu ananihug.
Wewe ni mtu hatari.
Si mbaya, but mbona usikie uchungu juu nimepeleka mtu wako kazini akanishika kiuno?
Kwa sababu hao watu ni hatari.
Hiyo najua ndio sababu wanapelekananga mbio na masis, cause wanajua hiyo tabia ni same na zile zao.
Umewahi kuona dada yako ndoa yake imemshinda, anashughulika na ya kaka yake?
Inafaa hivyo cause sometimes hawa watu sio wife materials.